Mambo ambayo twatakiwa sana Waislamu sote kujipinda kama alivyokuwa mwenyewe Mtume Muhammad. Kila Ramadhani inapozidi kwenda ndivyo anavyoongeza bidii, akijifunga Mtume kibwebwe, akiwaamsha familia yake usiku kwa ajili ya ibada, hasa katika masiku haya ambazo autari zinapatikana nyingi. Masiku ya witri ndiyo masiku ambayo yasituchanganye sana na kuvaa vizuri, masiku ambayo yasituchanganye na furaha mbalimbali za kusherehekea ikiwa hatusimami usiku. Tuamkeni ndugu zangu, tusilale ovyo. Ramadhani haijaja ili tuchape usingizi na kushindana kukoroma misikitini. Mchana tusome Qur'ani, lakini usiku tusimameni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inaondoka Ramadhani. Mengi yaliyopo katika Ramadhani, kama ambavyo hali ya hewa leo si nzuri sana, na baadhi ya ndugu zetu wako juu huko hakuna paa. Kwa hivyo tutafupisha baadhi ya maneno ili tupate katika faida ambazo zinapatikana ndani ya kumi hili tulilonalo. Al-uqufu min ajli iltimasi lailatul qadri, yaliyomo ndani ya kumi hili, miongoni mwayo ni kusimama kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni usiku wa heshima, usiku wa cheo, na Lailatul Qadri si nyota kama walivyonukulishwa wengine wakahifadhi hivyo. Wengi wakilala hukodoa macho kwenye vipembe vya nyumba wakiitafuta nyota. Hakuna nyota ndugu yangu, hakuna nyota. Lailatul Qadri tafsiri yake usiku wa cheo. Kwa hivyo usitafute, usipoteze fursa katika mausiku yote haya. Amka usiku, amsha familia yako kwa ajili ya kukaa, kuswali, kusoma Qur'ani, kuleta adhkari na kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahtaju likulli muslimin, yahitajika kwa kila Muislamu an ya'rifaha wa yatahalla biha, afahamu yaliyopo katika kumi hili na ajipambe kwayo. Mambo muhimu ni mengi, kila mmoja lazima ayajue na ajipambe kwayo. Tutataja baadhi au machache. Mojawapo kubwa kabisa ni kutoa zakatul fitri. Ni zakatul fitri, zakatul fitri ambayo iliwekwa na kufardhishwa katika mwezi wa Shaaban mwaka wa pili tangu Mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Baada ya kufardhishwa tu swaumu na zakatul fitri ilifuatia. Ashara alkitabi was sunna wa ila mashru'iyatiha ashara alkitabi was sunna, na katika ule uwekwaji wake kule kufardhishwa kwake zakatul fitri, Qur'ani imeashiria jambo hilo na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeashiria jambo hilo. Amma isharatul kitabi, ama ashirio la kitabu la Qur'ani, fama anzalahu Allahu min sana'in wa madihin, ni vile alivyoteremsha Mwenyezi Mungu mtukufu katika kusifu na kuweka wazi. Aya isemayo qad aflaha man tazakka. Pamoja na kwamba katika tafsiri hapa kuna khilafu kidogo kwa baadhi ya wanawachuoni, qad aflaha man tazakka, wakisema wengine kwamba ni mwenye kutakasa nafsi yake, amefaulu yule mwenye kuitakasa nafsi yake. Lakini sisi leo hatuliingilii hilo la khilafu, hatumo katika khilafu. Qad aflaha man tazakka, zakatu hapo inakusudiwa ni zakatul fitri kwa maneno ya wanawachuoni wengi wa Kiislamu. Wa dhakara isma rabbihi, na akataja jina la Mola wake, akataja jina la mlezi wake, Mungu wake. Jina hapo inakusudiwa kule kutaja ni zile takbir za siku ya Idi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fasalla, fasalla kwa maana kwamba salatu Eid al-Fitri. Ndio tafsiri zilivyokuja za wanawachuoni wengi ambao wanaaminika katika umma. Ndugu zangu Waislamu, Katika upande wa sunna za Mtume Muhammad, fakathiru, maneno ni mengi mno kuhusiana na zakatul fitri. Mmoja katika hayo ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, mwenyewe anasema kwamba faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri, Mtume alifardhisha zakatul fitri tuhratan lisaim, hilo ndio lengo kubwa, min allaghwi warrafathi, kwa ajili ya kuwa ni safisho kwa yule mfungaji kutokana na maneno machafu ambayo aliyasema sema mchana wa Ramadhani, warafathi, na maneno yanayoashiria matusi, yanayoashiria kutukana, wa tu'matan lilmasakin. Lengo la pili, zakatul fitri ni kuwalisha maskini. Mtume Muhammad, Nabii Muhammad akaendelea akisema, faman addaha, yoyote mwenye kutekeleza zakatul fitri akaitoa kabla salati, kabla ya kuswali, fahiya zakatu maqbula, hiyo ndio zaka yenye kukubalika. Kabla ya swala, jana, leo, kesho, kesho kutwa, kabla ya kuswali salatul Eid, hiyo ndio zaka yenye kukubalika. Waman addaha, na mwenye kuitoa zakatul fitri baada salati, baada ya kuswali salatul Eid, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, hiyo sio zaka, ni sadaka kama sadaka zingine. Atakuwa anadaiwa zakatul fitri, hajalipa huyu. Kwa hivyo ndo tukasema kwamba lazima kila mmoja wetu katika kujipanga kwake kununua hiki na kile, lazima ajipange katika zakatul fitri ambayo ni ibada aliyoifardhisha Nabii Muhammad. Wa amma al-ijma'u umma, ama ijma'u ya umma imeitwa zakatul abdan. Ijma'u tukisema ni mapatano ya wanawachuoni wa kilimwengu, wao wameita ni zakatul abdan, zaka ya viwiliwili. Kwa maana hiyo ndio maana Mtume akaitaja kwamba ni kwa mwanaume, kwa mwanamke, kwa mkubwa, kwa mdogo, kwa aliye huru na aliye muungwana, wote kipimo ni kimoja. Hata mtoto aliyezaliwa leo, kesho ni Idi, ni vile vile analipa kiasi cha pishi. Hakuna zaka ya mtoto wala zaka ya mkubwa wala zaka ya mwanamke wala zaka ya mwanaume, kiwango ni kimoja. Hii ni ijmaa ya umma na ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haraka haraka, hikma yake nini? Zakatul fitri hikma yake nini? Wanawachuoni wameeleza maneno mengi mno, lakini na nukulu machache kwamba hiya rifqu lilfuqarai, ni kuwafanyia upole mafakiri, biighnaihim ani suali, kwa kule kuwatosheleza wao kuacha kuombaomba, kama thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyothibiti kwa maelekezo ya mtume mwenyewe. Haifai siku ya Idi kuonekana tena kuna maskini anaomba, haifai, haifai kabisa. Lakini wanaonekana kwa sababu haki zao zipo kwenye mifuko ya watu. Lakini malengo wa idkhalu sururi fi yaumi yusaru fihi almuslimun, na kutia furaha katika siku ambayo Waislamu wote wanafurahi. Haipendezi kuonekana kuna baadhi ya Waislamu wanyonge wanyonge. Bimaqdami al-Eid, kufurahi kwa kule kujiwa na Idi, wa itmami faridhati siyam, na kutimia fardhi yao ya funga. Ndugu zangu Waislamu, zakatul fitri pia inaondoa uadui kati ya yule aliyepewa na aliyetoa, lakini inaleta mapenzi kati ya aliyetoa na aliyepewa. Na kuto kutoa ni kuleta udhalili kwa wengine, kutembea na bakuli mitaani, jambo ambalo Uislamu haupendi jambo hilo. Lakini pia kuleta uadui, wale wasionacho kuwachukia walionacho, kwa sababu wakati mkeo akikaanga wewe, nyumba ya pili hawana cha kukaanga, lazima watakuwa na hasadi na wewe, kwa sababu hujawapa haki yao. Ndio Imamu Ash-Sha'rawi katika maneno yake akasema, Idha raaita faqira fi biladi almuslimin, ukimwona fakiri katika miji ya Waislamu anazunguka na bakuli anaombaomba, faalam, elewa, jua, tambua, anna hunaka ghaniyan, kwamba huko kuna tajiri, salaka malahu, ameiba mali yake. Mali ya tajiri ile, kuna haki za masikini mule. Kwa hivyo wale masikini wanaoomba wale mali zao zimekaliwa na matajiri. Kwa hivyo ili masikini wasiombe, watu watoe zaka, watu watoe zaka. Tunaona Abu Bakar radhiallahu anhu aligombana na wasiotoa zaka. Kwa hivyo na sisi tunakumbushana kwamba tutoeni zaka. Zaka inawalea maskini, zaka inawaliwaza mafakiri, zaka inawapa amani na furaha wasionacho. Zaka peke yake ndio inaleta usawa. Kila mmoja hana nafasi ya kumtambishia mwenzie, kwa sababu baadhi ya Waislamu wameelewa vibaya kwamba siku ya Idi ni siku ya kutambishiana mavazi, vyakula, ni siku ya kuwatambishia wengine wasionacho. Sio maana yake. Ndio akasema mmoja katika wasemaji, laisa al-eidu liman rakiba al-mataya walakinna al-eidu liman at'ama al-masakin. Idi maana yake sio kubadilisha vipando tu. Umepanda Prado, ukapanda Pajero, ukapanda Haisi, ukapanda boda, ukashuka watu wakuone. Idi ni kuwalisha masikini, masikini na wao washibe, ndio maana ya Idi. Na huu ndio mwenendo wa Mtume Muhammad. Siku moja Mtume anatoka kuswali Idi, aliwakuta watoto wanacheza njiani, lakini pana mtoto mmoja anacheza peke yake akijimwagia mchanga huku analia. Nabii Muhammad akamuuliza, wewe mbona huchezi na wenzio? Akasema, wale wana wazazi wao, wana baba zao, wameandaliwa. Mie baba yangu alikufa katika vita miongoni mwa vita vya Kiislamu akipigania dini, na mama yangu akaolewa na baba mwingine. Baba yule mwingine hana time na mimi, hanijali. Kwa hivyo sina furaha kwa hali ya leo. Nakaaje na watu wenye baba zao na mimi sina baba? Nabii Muhammadin, jambo hilo lilimgusa kama ambavyo limenigusa mimi na wewe. Na siku ya Idi watakuwepo mfano huu. Ndio tunakumbushana hivi. Mtume akamshika mkono akamwambia, upo radhi mimi niwe mzazi wako? Yule kijana akasema, kwa nini nisiridhie? Upo radhi Aisha awe mama yako? Akasema, nimeridhia. Ali na Fatima wawe kaka zako na dada zako, nimeridhia. Hassan na Hussein wawe ndugu zako, akasema nimeridhia. Mtume akamchukua akaenda naye nyumbani kwake, akamwamuru mkewe aogeshwe huyu, avalishwe nguo nzuri, apendeze, apewe chakula ale ashibe. Yote yalitekelezwa, hayo yote yalifanywa hivyo. Chukua picha mimi na wewe leo, chukue fakiri, maskini, yatima, kwa namna vile unavyoishi na mkeo pale nyumbani, yeye ndio mbabe, waweza kumweka yatima kwenye nyumba yako? Si utaambiwa abaki yeye, we uondoke, au we ubaki yeye aondoke? Na utaulizwa wewe umekuwa kituo cha kulea yatima. Namna ambavyo leo baadhi ya wake zetu wamekosa maadili ya Uislamu. Si kwamba waume wengi hawapendi kuwachukua hawa yatima, lakini wanaogopa hizo wizara za ndani zina meno makali. Kwa kuogopa huko ndio unaona wametekelezwa mabarabarani, bakuli zimekuwa nyingi mitaani. Nabii Muhammad alilifanya hilo, Aisha akaridhia. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie wake zetu na wakina mama wote wawe mfano wa Aisha, na sisi tuwe mfano wa Mtume Muhammad, ili usawa upatikane. Yasemwa kwamba alipofariki Mtume Muhammad, katika watu walilia sana ni yule kijana, kwa sababu kamkosa baba mwingine. Lakini kabla Mtume hajafariki alikwenda akacheza na wale watoto, wakamwambia, wewe ulikuwa uchezi na sie, kilichokuleta tena kipi? Akasema, kwanza nimempata baba mtukufu kuliko baba zenu, nimempata mama mtukufu kuliko mama zenu, nimempata kaka na dada Watukufu kuliko kaka zenu na dada zenu, lakini ninao ndugu wazuri na watukufu kuliko ndugu zenu. Hivi ndio yatima anatakiwa kuliwaziwa. Leo tulichokimbilia ni kuwajengea vituo na kuwaombea misaada, misaada ambayo pengine haiwafikii kwa baadhi ya vituo, sio vyote. Ninukuliwe vizuri, kwa baadhi ya vituo misaada haiwafikii hawa mayatima wenyewe, na wengine wakikusanya watoto vijijini wakiwaita eti mayatima, kumbe ndugu zao, ili apate kuneemeka yeye tumbo lake na matumbo ya watoto wake. Mwenyezi Mungu atunusuru. Twendeni kama alivyokwenda Mtume Muhammad. Ramadhani inaondoka, Ramadhani inaaga, Ramadhani inatokomea, sisi tunaachwa vipi? Nabii Muhammadin alipofariki watu walilia sana, kama ambavyo watu wanalilia Ramadhani leo. Abu Bakar radhiyallahu anhu, sahabi aljalil, aliwaambia, man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, aliyekuwa anamwabudu Allah, Allah yupo hai hafi, aendelee kuabudu. Wa man kana yaabudu Muhammada, na mtu ambaye alikuwa yeye anamwabudu Mtume Muhammad, fa inna Muhammadan qad mata, hakika Mtume Muhammad kisha fariki. Kwa ujumbe huo wa Sayyidina Abubakar, na mimi nawaambieni, aliyekuwa anamwabudu Allah katika Ramadhani, Allah yupo katika Shawwal, Allah huyo huyo katika Rabiul Awwal, Allah huyo huyo kwenye Februari yupo. Na aliyekuwa anaiabudu Ramadhani, Ramadhani inaondoka. Ayuha al-ikhwatu muslimun, tawajjahu jami'an ila Allah biqulubikum wa qulu jami'an astaghfirullah.
Seyfullah Online TV, elimika, badilika.